Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na mtazamaji wa Star TV na Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Tupo mkoani Iringa, wilaya Kilolo, hapa Ilula mtazamaji. Na kama unavyotazama hapa sasa tunaelekea katika kipengele cha huduma kuu kwa siku ya leo. Huduma kuu kwa siku ya leo inaenda kuletwa na mchungaji Maotola Rumbe. Yeye ameshika dhamana ya kuongoza mtaa wa Kimanga pale mkoani Dar es Salaam. Na anakuja na somo linalosema nyenyekeeni katika mkono wa Mungu. Na kabla hajaja hapa, kuna kwaya iko hapa kutoka kule Shinyanga, jimbo la Ukanda wa Dhahabu. Wao wanasema tu pamoja na Mungu hakuna kizuizi. Sauti ya Jangwani, miongoni mwa kwaya ambayo imewika sana toka zamani, mimi nikiwa mdogo nawasikia. Wanakuja na wimbo wao unaosema nionapo msalaba, nionapo msalaba, ndio wimbo wanaenda kuleta kumkaribisha mgeni mhutubu wa mikutano hii kwa siku hii ya leo. Kwa maoni na ushauri tutafute katika namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo, utabarikiwa sana. Lakini kumbuka matangazo yanakujia kutoka YouTube channel ya Matendo ya Kanisa, lakini pia Star TV na Star Religion ipo kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Yohana Benjamin, kwa uzuri kabisa nyuma ya kamera Bwana Isaac yupo anasababisha mambo yanakwenda kwa uzuri. Tubarikiwe na kwaya hii ya Sauti ya Jangwani, baki kubarikiwa kuwa na sisi.
Za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Nafurahia msalaba, nimepata uzima wa milele, ushindaji na ukombozi uko pale juu Kalvari. Ninampigania Yesu nishinde majaribu, nguvu yangu ya ukombozi Yesu, msalaba nami ni njia ya uzima. Ninampigania Yesu nishinde majaribu, nguvu yangu ya ukombozi Yesu, msalaba nami ni njia ya uzima. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu.
Petro wa kwanza 5 fungu la 6. Hebu tusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ni kweli muda umekwenda, sasa ni saa 7 kasoro dakika 16, lakini watoto wako wametulia hadi chini ya miti ili tusikie neno lako kwa muda mfupi. Kuwa pamoja nasi, tupe ustahimilivu. Ni kweli wengine wanaumwa na njaa, wengine wana kiu, lakini tupe ustahimilivu tukamalize kwa muda mfupi, ukaongee nasi kwa jina Yesu Kristo, amina. Tuketi. Petro wa kwanza 5 fungu la 6. Petro wa kwanza 5 fungu la 6, Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Nitarudia. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Funga Biblia. 1 2 3, funga. Funga Biblia yako, hatutasoma fungu lingine. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Hivi ndivyo Mtume Petro anavyoelekea kuhitimisha waraka wake kwa aliowaandikia, baada ya kueleza vile watakiwavyo kuishi wakiwa katikati ya matatizo. Sasa anaelekea kuhitimisha kwa kutoa maagizo mawili: nyenyekeeni huku mkimtwika. Katika hubiri letu tutaangalia kwa kina Maneno haya mawili, kisha hubiri letu litakwisha. Nyenyekeeni na kumtwika. Haya maneno mawili, Roho anibariki, tuingie kwa undani kuangalia hayo maneno mawili. Anasema nyenyekeeni huku mkimtwika fadhaa zenu zote. Tarehe, mahali, mwandishi na walengwa wa hii habari. Mafungu haya ndani ya Petro tuliyoisoma yaliandikwa lini? Miongoni mwa wachungaji wanateolojia wanatoa mapendekezo tofauti ya tarehe ya kuandikwa kwa mafungu haya ama waraka huu. Wapo wanaoamini kwamba maneno ya mafungu haya yaliandikwa kati ya mwaka 80 hadi 100 baada ya Kristo. Watu wafalme walianza kuingia ndani ya makanisa na kutesa hawa washiriki waliokuwa wamemwamini Yesu kama mfufuka. Na hayo mateso, kulikuwa na mateso makubwa yakiwakabili wa Kristo ambayo yangeendelea muda mrefu ujao. Hivyo akawaamuru wanyenyekee huku wakimtwika Mungu fadhaa zenu. Hayo mateso, kwa mfano, kanisa la Bithinia kulikuwa na mtawala katili aliyeitwa Purini. Huyu mtawala Purini alikuwa ni mwanasheria na gavana wa jimbo chini ya mtawala aliyeitwa Trajani. Hivyo Purini alivamia kanisa la Bithinia, akawakusanya Wakristo wote wakati wa ibada, akawakamata na kuwaapisha mara tatu, huku amenyanyua vidole juu akiwauliza, mnaamini Mungu mbuzi au Yesu? Unasema Yesu, unakunja kidole kimoja. Anakuuliza mara ya pili, unamwamini Mungu mbuzi au Yesu? Ukisema Yesu, unakunja cha pili. Anakuuliza swali la tatu, unamwamini Mungu mbuzi au Yesu? Yesu. Baada ya hapo unakatwa vidole vyako vyote. Purini anakata watu vidole, anakata mikono, anakata sehemu za siri, anakata masikio, alafu ukiwa unachuruzika damu anakutupa kwenye shimo lililokuwa na chui, na chui wanakutandika na wanakukula. Hiyo ndio namna Purini na Trajani walivyowakamata na kuwaapisha mara tatu. Ikiwa alikubali kuacha Ukristo, aliwaacha huru, na kama aling'ang'ania imani yao, aliwaua na kuwafunga gerezani mnamo mwaka wa 111. Mwaka wa 1970 mwanazuoni anaitwa James Freeman katika kitabu cha Manners and Custom of the Bible alikuwepo ili eneo waliloteswa hawa watu wa makanisa matano, akakuta barua moja ambayo Purini alimwandikia Trajani. Barua hiyo toka kwa Purini kwenda kwa Trajani inasema, zilipatikana nyaraka mbili Purini alizomwandikia Trajani akieleza maneno yafuatayo: washike Wakristo wote, watese mpaka waikane imani ya Ukristo. Hivyo mwandishi huyu akasema, wachemshe kwenye chungu kinachotokota maji Wakristo wote wafe, ili uzao wanaomwamini Yesu utoweke kabisa. Kisha hiyo barua ikawekwa saini ya Trajani. Hivyo mtawala huyu katili wa Kristo anaomba ushauri wa namna ya kuwatesa hawa Wakristo. Nyaraka ya pili inasema hivi: Nero yeye aliwavika ngozi za wanyama kama pundamilia na swala Wakristo waliomwamini Yesu, ili waliwe na wanyama wakali kama simba, chui na dubu, waliokuwa wamenyimwa chakula muda mrefu. Wakristo wengine walichomwa moto na wengine kuwekwa magerezani. Kina mama walibakwa na kina baba walilawitiwa. Watoto wao waliliwa nyama wakiwa wadogo, na waliokuwa wabishi wale wazee wa kanisa walichunwa ngozi zao, na ngozi zao zikawekwa nje ya kuta kuzunguka hii miji. Hivyo basi hawa washiriki baada ya haya mateso wakamtuma mzee wa kanisa Makanisa yote matano yakaandika barua kwa Petro. Ndugu Petro wa salamu, wewe ulisema ya kwamba yupo Yesu anayeweza kutuokoa kwa kila kitu, na sisi tukabatizwa, tumeingia kwenye haya makanisa matano. Lakini Petro, monita kidogo juu. Lakini Petro, kwa nini Yesu anaruhusu sisi tunachemshwa, tunashuhudia wenzetu wakichunwa ngozi, wanaapishwa wamenyoshwa mikono juu, watoto wadogo wanaliwa chakula, wake zetu wanabakwa, na sisi wanaume tunabakwa? Petro, Yesu yuko wapi? Yawezekana Yesu wako hayupo, ndio maana tunateseka. Yawezekana Yesu wako hayupo, ndio maana tunaumia. Petro, tuambie tuchague leo, tuache kanisa twende kwa Mungu mbuzi, ama tubaki kwa Yesu? Petro akawaandikia, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na matatizo yenu, kwa wakati wake atawakweza. Thank you Jesus. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwe pamoja nasi. Hivyo Petro anawapa kanuni ya kwamba hata kama mnateswa nyenyekeni. Hebu tuangalie kwa makini. Neno nyenyekeni liko katika nafasi ya pili wingi, ninyi. Hii inamaanisha kwamba wote wanaoteseka kutokana na matatizo, mkitaka msaada wa Mungu, mmeamrishwa kunyenyekea kwa Mungu. Kutokana na lugha ya Kiyunani neon, nyenyekeni, ni tendo ambalo linafanyika mara hasa mtu anapopata matatizo na wakati wote wa matatizo. Ni tendo la haraka sana na endelevu. Kosa linalofanyika miongoni mwetu, hatutaki kunyenyekea. Biblia inasema basi nyenyekeeni. Asubuhi ya leo unakabiliwa na huzuni gani? Neno la Bwana linasema nyenyekeni. Kwa lugha ya Kiyunani nyenyekeni maana yake kaa chini ya miguu ya Yesu. Ndio maana nyenyekea, kwamba kaa chini ya miguu ya Yesu. Wakati kifo kikija, kaa chini ya miguu ya Yesu. Anawaambia yale makanisa, msipokaa kwenye miguu ya Yesu mtakwisha. Nyenyekeni, kaeni chini ya miguu ya Yesu. Kunyenyekea maana yake leo ukipigwa kibao unamwambia yule Bwana nimekusamehe, unaitwa mnyenyekevu. Kwa kitendo cha unyenyekevu kinahitaji uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ndio uweze kunyenyekea, maana sio jambo la lazima, ni hiari. Kwa Petro anawaambia bado Yesu anabaki kuwa mshindi. Nyie mnapoteswa nyenyekeni. Asubuhi ya leo wagonjwa wote mnaosumbuliwa na shetani, Biblia imesema mfanye nini? Nyenyekeni. Watu ambao mna hofu ya hali zenu za kiuchumi, nyenyekeeni. Watu wote ambao watoto wenu wanasumbuliwa na magonjwa, nyenyekeeni. Watu wote ambao mnadhani mna mikosi, nyenyekeeni. Watu wote ambao unatamani uone Yesu akifanya jambo fulani na maisha yako yamekuwa ya huzuni, yamekuwa na wasiwasi, yamekuwa ya maumivu, Biblia inasema nyenyekea. Na ninawaambia asubuhi ya leo, nyenyekea, nyenyekea katika machozi yako. Unapolia wewe nyenyekea, unaposhambuliwa wewe nyenyekea, unaposemwa wewe nyenyekea. Biblia inasema kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbuko lako. Inawezekana leo hatuuawi na kina Trajani, lakini kila mmoja anapitia mateso yake. Kama hili kanisa, inawezekana ni mateso ya shamba lako, mipaka yako imenyang'anywa. Inawezekana ni mateso ya kutokutoa zaka. Inawezekana ni mateso ya kufanya dhambi. Inawezekana ni mateso ya kulogwa. Inawezekana ni mateso ya nguvu za giza. Inawezekana ni mateso ya maumivu. Ya asubuhi ya leo, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio Hodari. Maumivu yanapokuja, nyie nyenyekeni. Tatizo la haya makanisa, walikwenda kwa Petro wakitaka msaada kwa Petro. Petro akamwambia, mimi ni mwanadamu tu, nyie nyenyekeni. This is a gospel. Biblia inasema basi nyenyekeni huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Maana yake huku kwa Kiswahili kimetumia kumtwika. Kiyunani kinasema nyenyekeni huku mkimtupia Yesu mizigo yenu. Kwa Biblia inasema nyenyekeni, na unaponyenyekea matatizo yataendelea kuja, na matatizo yakiendelea kuja umkabidhi Yesu hayo matatizo. Sasa nitahubiri kwa mifano. Abinego, njoo. Njoo hapa Abinego, alafu na yule rafiki yangu mpiga gitaa solo wa Sauti ya Jangwani, njoo. Hii ni sehemu ya ubiri, usikate. Njoo. Yule mpiga solo yuko wapi? Hayupo. Haya, njoo wewe rafiki yangu. Nataka watu watatu hapa. Nataka watu watatu hapa. Njoo, njoo na mtu mwingine hapa. Njoo bwana. Mpiga solo alilala huyo. Sasa naomba kiti kimoja cha plastiki. Naomba kiti kimoja cha plastiki. Sasa wanaokaa nyuma, sasa hii ni shauri zao, leta. Sasa wewe bwana, mpe vitu hivi huyu. Vyote mpe. Wewe njoo. Leo huyu atakuwa ni Yesu kwa leo. Utakuwa unanitupia moja baada ya nyingine. Unanitupia mimi moja baada ya nyingine. Huyu atakuwa ni Yesu kwa leo. Sasa wewe njoo. Wewe shika hapo. Njoo nishikie mic. Sasa mimi Maotola Lumbe, mke kaniacha, mume kaniacha. Huyu atakuwa ni Yesu na huyu atakuwa shetani kwa leo. Atakuwa ananitupia matatizo. Sasa acheni, cheka kidogo tu, nisubiri. Sasa kumbuka hili ni ubiri, acha masiara. Sasa magonjwa yananijia, maumivu yananijia, TRA wanaletea kodi ya juu, gari haina mafuta, mtoto ameacha shule kwa ajili ya maumivu, mimi naumwa ukimwi, nina mauvimbe, ninaumwa mgongo, ninaumwa miguu, nina kisukari, nina UTI, mimi mayai yangu sina mtoto, hali ni mbaya. Kwa mimi kama Maotola sina msaada. Sasa huyu ni Yesu. Ninachofanya naenda kufanyeje? Kunyenyekea kwamba kwa nguvu zangu Baba siwezi. Mimi nimeamua kukaa miguuni pako. Bwana asifiwe. Sasa nishike. Nitakuwa nanyanyuka, lakini usiruhusu ninyanyuke. Sasa nikiwa nimekaa, watu wakinicheka, nataka kupambana nao kwa nguvu zangu, nanyanyuka, kandamiza kwa nguvu, nanyanyuka. Anasema tulia, tulia, maana umeamua kuja miguuni, tulia, mimi ndio kiongozi wako. Wakati huo kuna mtu anasema huyu amekuwa maskini, nataka kwenda kupigana naye, nanyanyuka, nanyanyuka, anasema tulia, umeamua kukaa miguuni pangu kunyenyekea, wewe tulia tu. Wakati huo mke wangu naye hataki kunipikia, nasema huyu mwanamke mbaya huyu, tulia, tulia, mbona unikandamizi? Usinihurumie. Tulia, maana nimeamua kunyenyekea. Sasa nimetulia. Baadaye wakati nikiwa hapa linakuja wazo, bora nikajinyonge, nanyanyuka, ngoja, shida ni ngumu sana, ngoja nikajiue. Anasema tulia wewe, tulia. Uliamua kunyenyekea hapa, maana yake ukija miguuni pangu unafanyaje? Unatulia, acha wasiwasi, tulia. Yani hayo ya kutaka kujinyonga, ukitaka kunyanyuka ni kule kabla hujaja kwangu hapa. Ukija kwangu Yesu, Tulia, tulia. Wakati huo nikiwa hapa, oh, mtoto wangu anavunjika mkono, mtoto wangu anapata magonjwa, mtoto wangu hadi usiku. Ninapambana, ninasema atakuwa amelogwa, niende kwa waganga. Anasema tulia, nyenyekea, tulia. Wakati huo shetani aniangalie vizuri. Nikiwa nimenyenyekea utanirushia kimoja baada ya nyingine. Nikiwa nimenyenyekea ananiletea malaria kali. Biblia, usirushe sana, taratibu. Chukua tena. Wakati huo nikiwa nimenyenyekea, malaria inakuja. Wakati kilichosababisha nikae hapa ni kwa sababu uchumi umeondoka, ndio kikafanya nikae hapa. Lakini nikiwa hapa chini ya miguu ya Yesu, matatizo hayaniachi. Malaria kali inakuja. Malaria kali ikija, nikiwa hapa, Biblia inasema basi nyenyekeeni huku mkimtupia yeye fadhaa zenu. Kwa hebu shika kwanza, nirushie hiyo malaria. Kwa malaria ikija, mimi nasema Yesu, malaria imekuja, chukua. Maana Biblia imesema umtwishe yeye fadhaa zako. Lakini unamtwisha fadhaa ukiwa umefanyaje? Umenyenyekea. Malaria ikija, inakuja swala usiku, mabundi yanalia na mapaka, hali ni mbaya. Rusha, bundi linalia, nasema Yesu chukua, maana anasema unitupie, mimi namtupia tu. Nikiwa hapa hali ni mbaya, mchumba kaniacha, namwambia Yesu, mchumba kaniacha, chukua, maana nimenyenyekea. Kwa hiyo huku naendelea kumtupia shetani, naye acha, ananiletea tu, ananiletea. Hapa inakuja hali, nimedhulumiwa mashamba yangu, nimelima, jua limekausha mazao, oh, mazao yamekauka. Nikitaka kunyanyuka anasema tulia, namwambia chukua mzigo huo, chukua, chukua, chukua. Nikiwa nimekaa hapa, hali inaendelea kuwa mbaya, nimekosa kodi, rusha kodi hiyo, kodi haipo. Baadaye nataka ngoja nikakope, anasema tulia. Nakumbuka nikitulia natakiwa nimfanyeje? Nimtwike. Nasema Yesu, tatizo la kodi hilo nalo nimekupa, analichukua. Bwana asifiwe. Nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiwa umekaa hapa umenyenyekea, kinachokuleta miguuni pa Yesu ni tatizo. Na tatizo lililonileta hapa ni ukimwi. Lakini nikiwa nimepata ukimwi nimekuja hapa, sio kwamba mengine yataniacha. Matatizo yataendelea kufanyaje? Kuja. Lakini Biblia imesema ukinyenyekea yakija mtwike, mtwike, mtwike. Lakini huwezi kumtwika kama hujakaa pale. Maana vikija hapa si yuko mbali, huwezi kumpelekea. Ni mpaka uende ukanyenyekee kwamba hili ni zito. Yesu najisalimisha, unanyenyekea. Shika. Kwa nikiwa nimekaa hapa, oh, macho yangu hayaoni na masikio hayasikii. Hali ni mbaya, namwambia Yesu mbona sisikii? Nakumbuka mtwike, namwambia Yesu chukua. Linakuja swala la kupata mimba, namwambia Yesu chukua. Linakuja swala kodi haijakamilika, namwambia Yesu chukua. Linakuja swala mume wangu kanipiga, nasema Yesu chukua. Linakuja swala watoto hana ada, namwambia Yesu chukua. Mpe tena Yesu, mpe tena Yesu. Mimi kazi yangu ni kurusha kwa Yesu, ni kurusha, ni kurusha. Maana amesema nyenyekea huku ukimtupia yeye mizigo yako. Kiswahili chako kimesema ukimtwisha fadhaa, lakini kikawaida inatakiwa kumtupia. Nikiwa nimekaa hapa, watu watasema mimi ni mchawi, na mimi sio mchawi. Mimi ninachofanya ninasema Yesu ameniambia mimi ni mchawi, chukua, anabeba. Linakuja swala lingine, hali ya maisha ni ngumu, hali ya maisha, namwambia Yesu hali ni ngumu, chukua. Linakuja swala wachumba wananikataa, namwambia Yesu ananikataa, chukua. Hey, hali inakuwa mbaya, vidonda vya tumbo, namwambia Yesu vidonda, vidonda, chukua. Mimi kazi yangu ni kurusha tu. Hata yaje mia hayanisumbui, maana natupa tu, natupa tu, natupa tu, natupa. Nikiwa nimekaa, damu siku za siku zangu damu hazikauki. Linakuja, namwambia Yesu sikiliza, kausha, chukua. Anachukua. Kazi yangu ni kutupa tu, ni kutupa tu. Bwana asifiwe.
Kama kuhani wa zamu leo utusamehe, maana madeni yalipokuja tulipambana kwa nguvu zetu, wasiwasi ulipokuja tulipambana kwa nguvu zetu, mashaka yalipokuja tulipambana kwa nguvu zetu, umaskini ulipokuja tulipambana kwa nguvu zetu, hali mbaya ilipokuja tulipambana kwa nguvu zetu, magonjwa yalipokuja tulipambana kwa nguvu zetu. Na sasa tumejifunza kunyenyekea. Yesu tusaidie kunyenyekea, na tukiwa tumenyenyekea, matatizo yakija tutakutupia wewe Yesu peke yako. Wangapi wanasema Yesu tufundishe kunyenyekea na kukutupia mizigo? Njoni muimbe ule wimbo wa msalaba, ule wimbo wa msalaba. Jana pana washindi waliobatizwa na Mungu awabariki, lakini tunakwenda kufanya maagano mapya ya kusema Yesu. Wimbo mlioimba huduma kuu, kimbieni kimbieni, njoo tu mara moja. Ule kuna watu ambao wanasema Yesu, nilikuwa napeleka matatizo pasipofaa, sasa leo nataka nijifunze kukutwisha wewe. Yesu, nilikuwa nakwenda kwa wanadamu, sasa leo nataka nijifunze kukutwisha wewe. Watu wa namna hiyo, hata kama umekaa kule nyuma, mtakuja hapa mbele ili tufanye agano jipya na Yesu Kristo. Wanakwaya wakiimba ule wimbo wa msalaba, na watu wote wachungaji wakiwa hapa mbele wote kama tulivyo, watu wapite hapa mbele ili tumwambie Yesu, tunakupa shida zetu wewe tu, na hatuna mwingine wa kumkabidhi matatizo yetu. Kwa wakati wako Yesu utatunyanyua. Hapa pakijaa, chukua Biblia yako na pochi yako, usiviache, na simu yako. Hapa pakijaa, njoo huku upande wa kulia, njoo upande wa kushoto, sogeni mkae pale nyuma ya hema, maadam tu wote tuje kwa ajili ya mapatano na Yesu wetu.
Niuonapo msalaba namuona Yesu akilia, Muumbaji wa ulimwengu kateseka pale Kalvari. Ananiangalia Yesu kwa huruma, nakumbuka nimemkana mara ngapi leo, au nimemsulubisha Yesu? Hakika ananiangalia Yesu kwa huruma, nakumbuka
Miongoni mwetu huenda kuna watu wanaohitaji ubatizo.
nimemkana mara ngapi leo, au nimemsulubisha Yesu?
Huenda kuna watu wanaohitaji ubatizo na wanasema Yesu, tumejitoa kwa ajili ya ubatizo leo.
Hakika.
Kuna watu wa namna hiyo, nyosha mkono wako, anahitaji ubatizo. Njoo rafiki yangu, njoo. Wengine wanaohitaji ubatizo, nyosha mkono wako. Wanaohitaji ubatizo, Mungu awabariki. Njoo rafiki yangu, njoo. Wachungaji wakupokee, wanakuwa acheni njia hapo, wabatizwa pita hapa nyuma. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Kuna mbatizo mwingine anahitaji ubatizo. Kuna mtu amekuja hapa anahitaji ubatizo. Roho Bwana ananionyesha mtu anayetamani ubatizo lakini ana sita sita. Njoo. Kuna mtu wa namna hiyo, nyosha mkono wako. Ndugu yangu, Mungu awabariki. Mama, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asante Yesu, asante Yesu. Pana nguvu ya Roho Mtakatifu hapa. Asante Yesu. Endelea kuja. Yule anayehitaji ubatizo pita. Dada yangu, dada yangu, dada yangu, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Karibu kwenye kanisa la Bwana. Karibu, karibu. Kuna mwingine? Watu wa madhehebu yote wanajitoa hapa.
Watu wa makabila yote wanajitoa hapa. Mungu awabariki. Madhehebu yote tunawakaribisha, makabila yote tunawakaribisha. Njoo. Asante dada, asante dada, asante dada, asante, asante Yesu. Watu waliokubali kunyenyekea chini ya mikono ya Mungu wakipita mbele. Asante rafiki yangu, asante, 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 asante. Yupo mwingine, mwingine anapita. Asante, asante, asante. Mungu ambariki mtoto wako na Mungu akubariki wewe katika jina la Yesu. Watu wa madhehebu mbalimbali wanakimbilia mbele. Wewe Mwadventista uliyerudi nyuma, mbona unabaki huko? Uliyekaa kwenye darasa la ubatizo muda mrefu, mbona unabaki huko? Mungu yupo kuita walio wake. Bwana yupo kukusanya walio wake. Mwambie Yesu, nimekubali kubatizwa. Kama yupo mwingine pita mbele. Kama yupo mwingine pita mbele, pita mbele, pita mbele, pita mbele. Asante binti, asante binti. Na nitoe pendekezo tu kwa wachungaji wa mtaa, hawa watu kwa sababu ubatizo ni mbali, walau kesho wakabatizwe, wakabatizwe. Nilikuwa kambi fulani, wabatizwa wakajitoa, hawakwenda ubatizwa, wote wametawanyika. Tutadaiwa damu hizi. Wengine wanahitaji ubatizo. Pita mbele, pita mbele, pita mbele. Ukiwa karibu na mtu ambaye hajabatizwa, nong'ona naye, mbembeleze, mwambie pita mbele kwa ajili ya ubatizo. Fanya uinjilisti kwa dakika hii, fanya uinjilisti pembeni yako, mwambie pita mbele, tena umshike mkono, msisitize, njoo naye mbele.
Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu. Uso ulitapaka damu ya agano, mwili ulibeba dhambi za watu.
Pastor.
Muumbaji wetu na Baba yetu Mungu usiyechoka, uliamuru watumishi wako kuja hapa kwa ajili ya kutumika, wachungaji, waimbaji, na ukaamuru hata kila aliyefika hapa kufika katika kambi hili, na ukaamuru neno lako lizungumzwe na wanakambi. Tumesikia Baba yetu. Ombi la dhati tunaloomba ni kwamba kila neno lilotoka kwako utupatie nguvu tukaweze kuishi sawasawa nalo, tukabaki miguuni pako ukitubariki na kutulinda. Ratibu tena shughuli zote ambazo zinaenda kutendeka katika jina la Yesu, amen.
Ni karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa leo tuko hapa mkoani Iringa, wilaya ya Kilolo, hapa Ilula. Kama unavyotazama kwa mbali, ni watu wanapata chakula, ni tayari wametoka katika ibada, wanapata chakula cha pamoja. Ni takriban makanisa 14 yako hapa, yote yanakula chakula kwa sehemu moja. Hii tu ikiashiria kwamba ni hitimisho la sikukuu za vibanda katika kanda hii ya Ilula. Na kualika kwa moyo mkunjufu, karibu tuambatane sote, tuanzie huko tuone wanachofanya, wanakula nini, sherehe yao imekuwa vipi, imefana vipi, yote tutakuletea kupitia hapa hapa Star TV na Star Radio. Naitwa Yona Benjamin, kwa uzuri kabisa. Karibu tuambatane sote, twende kule katika kipengele hiki cha kanisani kwetu.
Viongozi hapa. Huyu ni miongoni mwa viongozi waliokuwa wameshika dhamana ya kuongoza hili kambi na ni mwenyekiti wa kambi pia. Mwenyekiti unaitwa nani?
Mimi naitwa Enoki Marwa Range.
Enoch Marwa Langi. Pengine hebu tueleze kwa ufupi tu kwamba hili kambi nyie limekuwa na mbaraka upi katika takriban ya siku 7.
Kiukweli tumebarikiwa sana kwa sababu hata sisi hatukutegemea kwamba kwanza idadi ya watu ingelikuwa kubwa kiasi hiki. Jambo la kwanza. Jambo la pili, utulivu tuliouona watu wakiwa wametulia wanapokea neno la Mungu nao ni wa tofauti. Lakini pia wahubiri wametugusa kana kwamba hatujawahi kuhubiriwa tangu zamani. Kwaya zilizokuja zimeimba kwa kiwango ambacho tunahisi zilitakiwa kumtendea Mungu haki, na sisi tumebarikiwa sana katika hilo.
Amina sana. Wewe kama kiongozi na upo hapo unaongoza mikutano hii, pengine changamoto zipi umeziona hasa katika mikutano hii? Najua ni jopo kubwa, mitaa minne. Mitaa minne si mchezo kuongoza. Labda ulizoea tu mtaa mmoja hivyo makanisa manne, lakini hii mitaa minne makanisa 10 na.
Changamoto kubwa ni uzoefu. Uzoefu ndio umetusumbua, kwamba hatukuwa na uzoefu mkubwa kwa sababu hii ni mara ya kwanza. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na changamoto hizo zimekuwa ni ndogo kuliko mafanikio. Asanteni sana.
Pengine sasa leo ni siku ya hitimisho ya mikutano hii ya siku ya vibanda, na naona watu hapa wakipata chakula. Mlijipangaje? Ni mtu amedhamini tu au ni nyie kama makanisa mmetoa hiki chakula?
Kwa kweli sisi kwanza tupende kumshukuru Mungu kupitia washiriki. Washiriki wameonyesha ushirikiano mkubwa sana kwa kuheshimu sikukuu hizi za makambi. Huwezi ukaamini ndugu mtangazaji, hii yote ni nguvu ya sadaka za watu tangu siku ya Ijumaa.
Amina, amina.
Kuna watu wametoa pakubwa, kuna watu wametoa kawaida, kuna watu wametoa vitu vingi. Zimetolewa mbuzi, zimetolewa pesa, zimetolewa mahindi. Jambo la ajabu ni kwamba hakuna aliyesema hana, hata mtu mmoja. Wengine wametoa mpaka kilo moja ya mahindi, waliamua kutoa.
Oh, wow.
Wakati fulani nilikuwa nikitembea kwenye uhamasishaji, mtangazaji, tumekutana na Mungu na tumeongoka mara ya pili kwenye kuchangisha hili zoezi la hela. Unakuta watu wana miaka 80 wanatoa pesa zaidi ya 20,000 kwa ajili ya kambi. Na tulipokuta tukakuta kumbe watu wanatamani kukumbushwa wajibu wao kwa Kristo na wanafanya. Ishu ya kipato tumeigundua ni ishu nyingine, ishu ya msingi na watu kuelewa kwamba Bwana anawaita kwenye sikukuu za makambi.
Amina. Sasa tutembeze huku tuone namna watu wanavyokula, mtazamaji, nini kilichopo kule, tuone tu sherehe ya sikukuu ya vibanda. Twende meneja. Mtazamaji, tunaelekea huku sasa. Watoto wa mjambo, unaitwa nani?
Luiza Nyika.
Chakula kitamu.
Ndio.
Unaitwa nani hapa?
Rebeka Kyando.
Mara ya ngapi hapa kwenye kambi?
Ya pili.
Ya pili. Kila siku unakula chakula kitamu.
Ndio. Ndio.
Haya bana. Okay. Naona hapa watu wanapakua, wanakula. Jamani, kwema hapa?
Kwema.
Uzima upo?
Uzima upo.
Dada unakulaga naye maharage?
Eh.
Eh?
Na.
Naona unasubiria kwa hamu sana hapo.
Mlango nako.
Okay. Bosi kwema lakini ugawaji wa chakula ukoje?
Kwema kabisa. Ugawaji wa chakula uko vizuri.
Ehe. Kuna mtoto hapo anahitaji, yeye hajajua anataka.
Yuko foleni, anatakiwa apewe nayo chakula. Okay.
Pengine tueleze hapa unaonaje watu wanakuja anahitaji wali mwingi, anahitaji maharage mengi na unampa kidogo.
Leo na shauku kwamba leo ndo nafunga kambi, kwa hiyo nataka wale sana wajue kwamba kambi ilikuwa vizuri.
Ni mlima.
Mlima, kila mlima wa Malage, mlima wa wali.
Mlima wa maharage. Haya bana. Jamani, hebu geuka hapa tu mtazamaji akuone. Unaitwa nani?
Naitwa Olpa.
Umepanga muda mrefu mpaka umeamua kupiga mchinjo wa huku, ni kweli?
Ndiyo.
Uwahi kula chakula kitamu.
Ndiyo. Ndiyo sana.
Sasa umesha kionja unasema kitamu.
Nimeshakula.
Unarudia raundi ya pili.
Eh.
Bwana akubariki sana. Meneja, tunaelekea wapi kwingine? Hapa ilikuwa ni wapi?
Hiyo ilikuwa ni kanisa la Mtua pamoja na Kieka.
Mtu anakieka. Tunaelekea
Tunaenda kwenye kanisa la Vitono.
Ramsa Kitondo. Hapa ni kupanga mstari. We kijana, we tunapanga mstari. Alafu inaonekana wewe umetoroka shule ukaja hapa kupata chakula, ni kweli?
Hapana, hapana.
Eh? Kumbe wewe ni msabato.
Ndio.
Mbona unamua na wali sasa utachanganyaje? Eh?
Ani
Eh? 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 Eh?
soa kwangu.
So wako eh? Naam, hapa ni kanisa gani?
Hapa ilikuwa kanisa la Vitono, mtaa wa Vitono.
Baba, Sogea hapa. Wali umeisha.
Bado.
Eh?
Bado upo.
Bado upo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mbona umebeba au unataka ukafiche ule wewe?
Sifichi kwenda kula mimi, nataka nigawe watu hapa.
Ah, gawia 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 gawia. Ah, njoo hapa, njoo hapa baba. Njoo huku tugeuke huku. Unataka uongeze tena?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Haya, hebu mwambie mtazamaji hapo. Wewe huu wali utamaliza? Wote. Lisherehe. Mwambie mtazamaji pale nilisherehe.
Nilisherehe.
Wali, maharage, mboga za majani, matunda, mboga za matunda yametumika, watu wamepata huduma hiyo kwa ajili ya afya.
Na matunda. Ah. Jamani, odi huku. Odi. Jamani, mbona karibu hazipo? Ah, see. Habari ya uzima.
Nzuri.
Mmeomba lakini?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ah, hiyo ndio sasa. Sawa.
Ni familia ambazo zinakaa pamoja zinakula ambazo zilikuwa zimekambika.
Ah, ambazo zilikuwa zimekambika. Mama, habari ya uzima.
Salama baba.
Sherehe hizi kwako zimekuwa na manufaa gani?
Yaani zimenifariji ni vibaya mno kutokana na matatizo yangu niliyokuwa nayo. Baba.
Ah, we kabila gani?
Mimi ni Mhehe.
Mwambie mtazamaji hapo kwa Kihehe, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Nguluwi kwanza isingi pambele.
Nguruwe kwanza, isingira pambele. Isingi pambele. Hiyo nimeipata. Nguruwe kwamba, nguruwe kwanza, isingi pambele. Ah, simple. Twende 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 mtazamaji, meneja huku ni wapi?
Hizi ni makazi.
Watoto, toto jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Fulizana.
Unakula nini?
Ubwabwa.
Eh?
Ubwabwa.
Ubwabwa na nini?
Na maharage.
Wewe unaitwa nani?
Olipa.
Olpa. Mbona umekula maharage tu wali umebakiza? Jamani, habarini ya uzima huku. Hili kanisa gani?
Lamtua.
Naomba nikae kabisa. Afu nyie hata karibu jamani, kunipa tu karibu hamna. Eh?
Karibu tule.
Nini hichi mama?
Hapa walidagaa, kachumbari, mazagazaga kama yote.
Wacha we. We. Na mazagazaga kama yote. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Nathanael.
Eh?
Nathanael.
Hasanaeli. Jamani, makambi yameendaje? Eh?
Yameenda vizuri kabisa.
Mama, makambi yameendaje?
Yameenda vizuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kuche Richard.
Kuche?
Richard.
Wewe kabila gani?
Mimi ni Muhehe.
Ah, we Muhehe. Hebu mwambie mtazamaji hapo kwamba sherehe ya makambi imefana sana kwa Kihehe.
Kwa kweli wanisaidie wengine, mimi
Mwambie mama, funguka.
Mama kule sherehe ive nofu sana ya makambi getu hilo.
Mimi nimekumbuka, nimeona mnofu, mnofu una isherehe inofu. Hebu rudia.
Hilo. Isherehe inosile hilo ive nofu swe.
Ah, isherehe inofle inofsle hilo.
Ive nofu swe.
Jamani, sauti ya Jangwani wamebariki kiasi gani? Mama hapa, niko na wewe.
Wametubariki sana.
Hapa mnakula wawili kwa mkupuo.
Ndio. Ndio.
Aliyekaribishwa ni nani kati ya huyu na huyu?
Wote tumekaribishana.
Ili ano mingi tandaule.
Ah, we ni Mjaruo?
Mimi
Ah, ili ilikuwa inamaanisha nini?
ana maana anakula.
Ah.
Sema hivi, mbona huyu anakula sasa mimi nitasimama wapi? Ili kusudi niongee na nyinyi wapendwa.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Christina Mkemangwa.
Kanisa gani?
Mtua SDA Church.
Mtua.
Palipo na kambi hapa ndo kanisa.
Palipo na kambi ndo Mtua.
Alafu mwimbaji wa kwaya ya Sayuni.
Sayuni. Hebu imba wimbo wowote wa kwaya ya Sayuni. Wimbo wowote. Hapo sasa. Twende.
Sikustahili mimi kuokolewa kwa dhambi zangu nilizotenda, lakini Yesu kwa huruma zake amenivuta kwake.
Jamani, mpeni amina. Sema Mungu kwanza, mengine baadaye kwa kikabila chako.
Inguluvi kwanza isingi pambele.
Ni milima.
Makuhani wanamalizia kilichosalia ikiwa tayari wamewabeba watu wao.
Maharage yote haya mnakula nyie tu mkawapiga michinjo wengine, alafu nyie mkabakiza kingi.
yote Milima ya maharage na ugali na wali imejaa.
Asante.
Hamna manunguniko hamna manunguniko.
Kwamba Asante.
Linalohusu watu wote sasa.
Kwa hapa watu wageni wote walikuwa wanapikiwa hapa.
Hapa walikuwa wanapikiwa hapa watu wote. Kasoro wachungaji.
Wachungaji ndio walikuwa
Tunaweza kusema wahudumu.
Okay.
Lakini hapa tunaweza tukasema watu wote hapa wamekuja kupikiwa chakula hapa.
Okay. Jamani, habarini ya uzima hapa? Salama salama. Kwema. Jamani,
Maria.
Nani shefu hapa? Shefu naomba nikutane naye. Maria. Maria.
Hebu nishtulie Maria. Ngoja
Njoo hapa kwanza mzee wangu.
Huyu alikuwa ni katibu wa chakula.
Alikuwa katibu wa chakula.
Katibu wa chakula.
Bosi, naona bado mambo ni moto hapa.
Na ni kweli.
Bado chakula kipo.
Cha kutosha, sufuria 11 bado imejaa. Na watu wamekula wameshiba.
Naomba nione masufuria yako wapi?
Sufuria hili hapa.
Fungua, fungua, fungua. Fungua.
Lingine hili hapa. Haya hapa yote yamejaa. Kuna lile pale, kuna ile hapo, zile pale, kuna hizi.
Umeshikilia na kushikilia rafiki.
Watu wamekula, wameshiba, cha kujana kushindilia, na wengine wamerudia na chakula kimebaki.
Na hii leo ilikuwa ni sherehe maalum.
Yeah.
Huyu ni mzee alikuwa kwenye moja ya idara ya makambi ya chakula.
Naam.
Ni katibu wa mtaa.
Ndio.
Mtaa wa Mahenge, naitwa Jones Hussein Mawanza.
Kwa hiyo wewe ndo unasimamia hapa
Nasimamia tangu siku ya Ijumaa tulipoanza kusimika kambi hili. Naam.
Na hisi chakula hapa leo kitabebwa sana jioni na watu.
Hakuna shida.
Ila mpaka wale kwanza.
Mpaka wale kwanza.
Mmegawa watu wangapi mpaka?
Zaidi ya watu 900 na ushe.
1400 1400.
bwana.
Na 400.
Na bado chakula kipo.
Bado kipo.
Sasa kikibaki kitenda wapi?
Bado watarudia jioni. Watarudia jioni kwa sababu tutakapomaliza kufunga Sabato watakuwepo, kesho ndio tutakapotawanyika, lakini mlo bado upo wa kutosha.
Sema makambi haya ni kabambe.
Makambi ni kabambe, ni kabambe, ni kabambe.
Kwa Kihehe makambi haya ni kabambe.
Kwa maana yake makomi.
Amini tu ni mshiriki wa kambi wa kawaida kabisa.
Tuambie leo chakula na mahudhurio ya watu leo yamefana kwa kiasi gani?
Ya mahudhurio yamekuwa makubwa, alafu watu wamepata chakula cha kiroho, na nimeangalia karibu kila sehemu juu ya chakula cha kawaida wamekula, wameshiba. Kiukweli makambi tumefanya mengi, lakini kambi kama hili halijawahi kutokea.
Halijawahi kutokea. Mwambie mtazamaji, kambi kama hili Ilula halijawahi kutokea.
Ya, kwa kweli ndugu mtazamaji, kambi kama hili halijawahi kutokea katika kanda ya Ilula.
Mwambie hapo. Halijawahi kutokea. Mkoa wa wapi?
Mkoa wa Iringa.
Wilaya ya
Wilaya ya Kilolo.
Na leo mmetembelewa na mkuu wa wilaya.
Ni kweli.
Amewabariki sana.
Sana, alafu anakuwa anatoa sadaka. Zile sadaka siku moja zitamfanya kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa sababu yani ukimpa Mungu sadaka umemchokoza.
Da, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hivyo kuendelea kutoa sadaka atapandishwa cheo. Kuendelea kutoa sadaka, mimi natabiri kuona kwamba akistaafu utamkuta kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato popote atakapoishi. Na
Mheshimiwa Hawa Abdalla ndiye mkuu wa wilaya, Asia Abdalla ndio mkuu wa wilaya hapa Kilolo. Kaka karibu. Tulipanda wote gari moja kama unakumbuka.
Ya, tulipanda gari kutoka Iringa mjini na ikanigonga stendi kwa kidogo.
Kumbe ulituona. Kumbe tulipanda wote pale. Mmeshakula lakini?
Ndio.
Umekula nini?
Wali na maharage.
Na nini?
Basi.
Na basi. Naam. Hawa wana familia hawajala bado.
Ndio.
Hamjala.
Tayari chakula. Tayari chakula.
Mmeshakula chakula?
Ndio, tumeshiba, tumetosha.
Mmeshiba ile milima. Mama, mmekula?
Cha kutosha kabisa.
Mpiga picha? Kuna engo moja ile kule. Ase kwema huko. Mheshimiwa, kwema huko.
Huku kwema kabisa.
Ongeza, ongeza, ongeza. Naona ukoko nyie ni wazee wa ukoko tu.
Kwa kweli sikukuu ya leo iko vizuri.
Sasa nyie mnakula ukoko kwa nini?
Ndio tunaopendaga.
Kaka. Hebu inama tu hapo. Wewe unapenda afu mmejibanza sehemu ukoko kwa kwenda mbele.
Kwanza nashukuru kwa kutaka kupata taarifa hii kwa nini nakula ukoko. Si kwamba vyakula vimeisha. Si kwamba vyakula vimeisha, vyakula vipo. Lakini pia ukoko upo. Lakini pia tunafanya hivi kwa sababu tumejaribu kutanguliza watu wengine wote wapate, afu sisi tuwe wa mwisho.
Hapo kama kilo ngapi mmemaliza sasa hivi? Kula tu nyie wawili.
Yes, kwa uwezo unavyoangalia sufuria ilikuwa na uwezo kuhifadhi kilo kama 10 15 hivi. Lakini zilipungua kidogo, walau hata kama kilo 3 zimeshafyekwa mahali hapa.